Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea, kuna wale ambao hawakupata neema ya wakati wa utambulisho. Kuna mama wachungaji hapa ambao tuko nao wa makanisa jirani. Kwa hiyo ningeomba waangalau waweze kutusalimia kidogo. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Mama Mchungaji Tosi. Nashukuru sana kwa kutualika kwa ajili ya hii sherehe. Mchungaji wetu huyu tupo jirani sana na kanisa lote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Mama Mchungaji Bundala. Amina.
Amen.
Tuko hapo EAGT. Tunashukuru jamani, tumefika, tumefurahi sana. Amina.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Wachungaji, kuna mkutano unaendelea huko juu, kwa hiyo tiba imebana, maana kuwa naye hapa ama kuwa nao hapa, lakini kuna wenzetu waseme nao walichelewa kidogo. Naomba simame tusalimie mahali ambapo mpo. Wale ambao hawakuwahi pale kwenye utambulisho, karibuni mtusalimie kidogo. Amen, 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 amen. Bariki. Calvary pata. Calvary pata. Tusome kitabu kile cha Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, nalimgoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala hao wanaougeukia uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Calvary kwa pamoja, kwa pamoja. Nitatoa ushuhuda kidogo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni miaka 14 tangu Bwana ameniita kuwa mchungaji. Nayo miaka mingine mingi ambayo nilikuwa nimeokoka, lakini katika eneo la kitumishi leo ni miaka takriban 14, na namshukuru Mungu kwa vile ambavyo ameweza kutupigania na kututetea mpaka hapa ambapo tumeweza kufika. Sema amen. Haleluya. Naomba utulie DJ. Haleluya.
Amen.
Sihubiri, ninatoa ushuhuda. Amen. Kwa hiyo kama watafurahia watashangilia wenyewe. Sema amina.
Amen.
Lakini kufika hapa nilipo si kwa uwezo wangu, kama mtunga Zaburi alivyosema, Nalimngojea Bwana. Amen.
Amen.
Akasikia kilio changu, akatoa katika uharibifu toka udongo wa utelezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kufika hapa si kwa nguvu zangu ama kwa akili zangu binafsi, ila kuna watu ambao Mungu aliweza kuwainua na kuwa sapoti mpaka hapa ambapo tumeweza kufika. Sema amina. Lakini kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao walikuwepo kwenye Calvary Day ya kwanza ambayo ilikuwa ina uzinduzi wa jengo hili, ambapo Baba Askofu Marco Raphael Shafuri ndiye ambaye alikuja kuweka jiwe la msingi. Alitoa ushuhuda namna ambavyo kanisa la Calvary lilianza Makanya chini ya mchungaji Noah Mbwambo ambaye ni baba yangu wa kiroho. Sema amen. Haleluya. Chini ya mchungaji Noah na wako ambao walikuwa sapoti kwa kipindi hiko. Amen. Katika ushuhuda ule, maana sikuwepo, Baba Gabu alikuwepo. Hebu simama juu. Amen.
Amen.
Wale Wasame waliokuwepo wakati Calvary inaanza chini ya mchungaji Noah. Amen. Wapo. Lakini Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si hapo tu, kanisa pia la Same limekuwa kanisa ambalo katika maisha yangu sitalisahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Limekuwa sapoti katika huduma ya Makanya. Nakumbuka wakati ndio nimekuwa mchungaji, tulishirikiana nao sana. Kipindi hicho bado najifunza huduma, tulishirikiana nao kufanya mikutano, na mikutano tuliyoifanya estate ikaleta uamsho mkubwa na watu wengi wakaokoka pale estate. Haleluya.
Amen.
Kwa matendo makuu ya Mungu ambayo yalionekana pale estate. Haleluya. Walikuwa sapoti sana, si kwa injili tu, hata katikati ya ujenzi walijitoa kwa fedha zao. Hapa kipindi tunaanza tulikuwa pamoja nao. Kwa hiyo ni kanisa mama ambalo lilikuwa bega kwa bega na sisi mpaka hapa ambapo tumefika. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Makanya lazima muwape heshima yao watu wa Same. Amen. Ni wazazi wetu, ni kanisa mama. Amen.
Amen.
Kwa hiyo muheshimu na mjue kwamba tudiriki kusema kwamba kwa mafanikio ambayo tunayaona ni kwa ajili ya maombi yao, na ndiyo maana tumeweza kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia niwashukuru viongozi wa kanisa la Calvary Prayer Church, wazee wangu wa kanisa, viongozi wa idara, kwa vipindi tofauti tofauti wamekuwa pamoja na mimi katika ushauri, maombi, na hapa tulipofika ninaamini kabisa mchango wao mkubwa unahusika, kwa sababu nguvu ya mfalme ni watu wake.
Amen.
Na siri kubwa ambayo kwa miaka hii ambayo tumeweza kwa uchache wetu na kwa eneo letu, kwa miaka hii ambayo tumekuwa hapa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu ya umoja na upendo wa kweli. Amen.
Amen.
Na kutambua yeye Mungu ambaye tunamtumikia. Na si kwamba tumeshafika, isipokuwa tu tunashuhudia ili kwamba, kwa sababu najua kabisa pale tunapomshukuru Mungu na kushuhudia, Mungu anajua kabisa hawa watu wananitegemea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtunga Zaburi anasema, E Bwana Mungu wangu, umefanya wingi wa miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kutangaza na kuyahubiri ni mengi sana, hayahesabiki. Amen.
Kwa miaka hii 10 na ambayo tumekuwa katika utumishi, ni mengi sana Mungu ameweza kuyafanya. Ni mengi sana Mungu ameweza kuyafanya, kwa sababu kanisa la Calvary linahubiri injili ya wokovu, injili ya toba ya msamaha wa dhambi. Amen.
Amen.
Na tumehubiri mikutano mingi, tumefanya makongamano mengi, lakini pia ni kanisa ambalo linahusika na huduma za maombezi kwa watu wa dini zote, walioko Makanya na walio nje ya Makanya, walioko Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Calvary linahudumia watu wote. Kwa hiyo hata kama akitokea mtu akiipinga Calvary, lakini ajue kwamba kuna mtu wa dini yake ambaye Calvary inamhudumia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tumeona miujiza mingi Mungu akiifanya, siwezi kuieleza. Amen.
Amen.
Tumeona watu wakitoka sehemu mbalimbali. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hapa pia tuna watu kutoka kule Taveta, Kenya, wamekuja kwenye maombi hapa, wako hapa, tuko nao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu kuna ambao wanatoka nje ya nchi, kuna ambao tunafanya maombezi kwa njia ya online, kupitia online nje ya nchi. Kuna wengine wako hapa hapa Tanzania tuna. Kwa hiyo kanisa la Calvary limeenea dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamehusika katika huduma hii mpaka hapa tumefika. Wengi wanakumbuka tulianzia kule Changanyikeni tukiwa tumejenga banda la malingoti, tukaja hapa tukawa tumejenga tena banda la malingoti, tukadumu nalo kwa muda. Amen.
Amen.
Na tukachekwa sana kwa miaka mingi kwamba tuko kwenye kanisa mpaka tukatungiwa jina ni kanisa la malingoti. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa hapa ambapo tumefika tunamshukuru Mungu. Ingawa bado hatujafika kama alivyosema mtumishi mmoja kutoka Same kwamba tuongeze. Amen.
Amen.
Ni kweli tuna maono ya kuongeza, tuna maono kabla Kristo hajaja patajengwa gorofa ya kanisa la Calvary Makanya. Naona hauna imani. Amen.
Amen.
Litajengwa kanisa kubwa la gorofa hapa Makanya la Calvary. Haleluya.
Amen.
Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Amen. Tutakuwa na TV yetu ambao ukiwa na kingamuzi fulani ni Calvary from Makanya. Sema amen.
Amen.
Kabla Yesu hajaja hayo yote yatatimia. Kwa hiyo nimshukuru sana Baba Askofu Marco Rafael Shafuri, mwanzilishi wa makanisa ya Calvary Prayer Church, kanisa ambalo misingi yake ni mizuri, kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu, kanisa ambalo linahubiri utakatifu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Tunaamini kwamba Mungu, mtu hawezi kuingia mbinguni pasipokuwa na huo utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ndio sura ya kanisa la Calvary. Calvary pata raha. Kwa hiyo hata kama utamuona mwana Calvary yoyote maisha yake yaeleweki, ni yeye, lakini sio sura ya kanisa la Calvary. Yaani huyo ni yeye, yamemshinda. Ukiona mwana Calvary yoyote ambaye haishi katika maisha ya utakatifu, ni yeye, sio Calvary yetu. Calvary yetu ni takatifu. Sema amen. Ndio maana tunahubiri juu ya utakatifu tele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa hatua ndogo, hatua kubwa ambayo ameionyesha kwetu hapa tulipofika. Yeye ni Ebeneza. Mungu asifiwe sana. Jamani, kwa pamoja Kwa pamoja Kwa pamoja Calvary pata Calvary pata raha.
tunaweza. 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 raha.
Amen. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wa dini zote. Calvary ipo kwa ajili ya watu wote.
Ni waase tu washirika na waumini wa kanisa la Calvary. Amen. Umoja, upendo vitawasaidia kufika mbali. Sema amen.
Amen.
Msikubali mtu yoyote aweze kuwagawanya. Msikubali mtu yoyote aweze kuwagawanya kwa maneno. Msikubali mtu yoyote aweze kuwagawanya kwa matendo. Shikamaneni kwa umoja wa kweli, kwa sababu mnaojenga ni ufalme wa Mungu na wala sio ufalme wa mtu. Kanisa hili sio la Stefano, ni kanisa la Yesu. Stefano ataondoka, lakini kanisa litabaki. Kwa hiyo msiruhusu mtu yoyote auvunje umoja wenu, avunje misingi yenu ambayo mlianza nayo. Kama mlivyoanza ndivyo muendelee. Na mkiona mtu yoyote ambaye anawapindisha nje ya umoja wenu, huyo mumhesabu kama ni shetani. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, kama wasingechafuliwa lugha, Mungu alikuwa na wasiwasi kwamba wangefika mbinguni. Lakini walivyochafuliwa usemi, lete tofali analeta jiwe. Mmeshirikiana, mnaambiwa tufanye hichi, wewe unafanya kile. Hatuwezi kufika mahali popote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na hiyo inatuumiza sisi ambao maisha yetu tumeyatoa sadaka kwa Mungu. Maisha yangu nimeyatoa sadaka kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sina fedha, sina chochote, ila nilicho nacho ni jina la nani? La Yesu Kristo.
Bwana.
Sina kujilimbikizia pesa, sitozi pesa kwenye maombezi, sina kujilimbikizia vitu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Amen.
Amen.
Vyovyote ambavyo ninavyo ni nyinyi mmevitoa. Kama ukiniona nina simu nzuri ni nyinyi mumeitoa. Kama mkiniona nina TV nzuri ni nyinyi mumeitoa. Kama mkiniona nina sofa nzuri ni nyinyi mumeitoa. Lakini mimi maisha yangu chochote ninachokipata ni kwa ajili ya Bwana. Sema amen.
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 Naomba tusimame kidogo tuimbe ule wimbo ambao umetoka kunikaribisha hapa. Ni wimbo mzuri sana. Simama kama unaamini kwamba Mungu ndiye ametufikisha hapa. Tusimame tuimbe huo wimbo kidogo, alafu nimruhusu MC aweze kuendelea. Calvary pata Calvary pata Amen, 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 amen.
raha. raha.
Wakati tunaimba unamshika mwenzako mkono, unakumbatiana, unaambia ni Bwana ndiye ametufikisha hapa. Amen. Haleluya. Lakini hapo hapo ukiendelea kuniombea, maana vita iliyokuwa Makanya sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita iliyokuwepo hapa sio ndogo. Hapa juzi juzi hapa nikawa nasikia kama kaharufu harufu kakufa kufa. Yaani nikaona kuna kaharufu kakufa kufa. Nikasema kashindwe katika jina la Yesu. Nikamwambia shetani, hapa hafi mtu. Wachawi wa Makanya hapa hafi mtu. Watakufa wao. Lakini Stefano atakufa akiwa na uzee mzuri na yani akiwa ameshiba masiku. Lakini ni mpaka Makanya ileweke. Twende twende DJ.
Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim.
Peana mkono na mwenzako jamani.
Ni Mungu unayetenda.
Ni Bwana.
Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda.
Yaani ni kufurahi tu. Wapi vigelegele?
Kwa nguvu zako. Asante Elohim, ulitangulia mbele, bila wewe tusingeweza. Kwako tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Baba ya lakini hayakutupa, ulitutetea, ulitushindia. Asante Elohim, ndiyo maana tunakusifu. Umetenda makuu kwetu, umetutetea, umetushindia. Asante Elohim. Baba ya lakini hayakutupa, ulitutetea, ulitushindia. Asante Elohim,
Wakati huo watoto wanakuja hapa, watoto wanakuja hapa.
umetutetea, umetushindia. Asante Elohim. Asante Elohim. Asante Elohim.
Haya, turudi kwenye.